Ndugu wazazi wa wilaya ya Karagwe, huu ni mfano ambao umeuona. Tunao watoto ambao wana tabia kama za huyu, ama wanajihusisha kwenye mambo ya mapenzi, ama hawataki shule kwa makusudi tu, lakini kwa nia ovu ya kutaka kutokusoma shule. Nitoe wito kwa wazazi wa wilaya ya Karagwe, wa watoto wote, mkiona watoto wa namna hii chukueni hatua. Haiwezekani mkaache. Yaani mtoto anasema anakataa shule na wewe mzazi unakaa kimya. Nyinyi wazazi mmeona hili, mmekaa kimya. Hamjaenda kwa afisa elimu, hamjaenda kwa mkuu wa shule, hamjaenda kwa labda mkurugenzi mwenye shule, hamjaja kwa mkuu wa wilaya. Huyu mtoto nyinyi mngekuja mapema, huyu mtoto angekuwa anasoma. Sasa hivi amepoteza miezi mitatu, hayuko darasani toka mwaka jana mwezi wa 9. Bado tu yuko nyumbani, nyinyi mmekaa kimya, mnambembeleza. Huyu sio mtu wa kubembeleza, mtoto huyu bado ni mdogo, amedanganywa na watu wengine wanaomzunguka, lengo ni kutokutaka asome shule. Leo hapa nalia, naomba msamaha, lakini huyu hakuwa na nia nzuri. Kwa hiyo huyu, kwa hali hii ilivyo, na nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya Karagwe, mkiona kuna tukio kama hili, una mtoto wa namna hii hataki kusoma shule, toeni taarifa kwa watendaji wa kata, toeni taarifa kwa maafisa elimu, toeni taarifa kwa wakuu wa shule, toeni taarifa kwa mkurugenzi. Mkishindwa njoo hata kwa mkuu wa wilaya. Lakini tunataka watoto tuhakikishe kwamba wote wanakwenda shule na hakuna naye baki. Na kwa sababu hiyo basi, huyu iwe fundisho kwa watoto wengine wote.
Nilikuwa nimepanga kuacha shule, ila kwa kuwa nimeongea na nyie vizuri, mmenimaliza, nitajitahidi na nimewaambia sitarudi kwa baba yangu wala sitasikia
Sawa, tutakupeleka shule nyingine ya boarding.
Ndiyo, pia najua kwamba baba yangu hajapeleka shule. Mnisamehe kila mahali nilipokosea.